Tuweko na takwimu sahihi. Ni wakati mwafaka kama wataalamu, endapo tutafanya kazi vizuri na kuwa na takwimu sahihi, tunakwenda kuisaidia serikali yetu katika suala la kupanga na kunyoosha maono yake na fikira zake na miongozo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuyafikia, na azima hiyo wananchi waende kupata mafanikio kwa haraka. Endapo hatutafanya vizuri katika eneo hili, haya tunayotarajia na tunayoendelea kuyasema hayatakwenda kufanikiwa, na athari zake itakupateni nyinyi kwanza, nyinyi kama wataalamu, na hii itatokana kwamba serikali hamkuiweka katika position, na mwisho wa siku wakulima na wafugaji wa vijijini ambao mara nyingi ndio fursa inaweza wakati mwingine ikawa iko mbali zaidi, hawa watasononeka sana na wataumia sana. Lakini mkumbuke machozi na majonzi yao na maumivu yao, hayo itakuwa yako katika shingo zetu ama yako katika ubongo wetu, na tutakuwa tumebeba dhima kubwa ya kuwadumaza wao kifikira na mitazamo ya kufikia hatua ya kimaendeleo. Ndugu wataalamu, nyinyi ni hazina kwa nchi, nyinyi ni hazina kwa nchi, lakini hazina kwa wafugaji wetu. Naomba sana, chama hichi tunasema kwamba ni taasisi ambayo imeruhusiwa, imepewa kibali, imepewa baraka. Katiba zenu serikali imeziona, vision na mission zenu zote zimeonekana na zimekuwa approved na serikali imesaini, imeridhia. Niwaombe wataalamu, fanyeni kazi ya science, fanyeni kazi ya science, fanyeni kazi ambayo inatufanya kwamba wakulima wetu na wafugaji wetu waweze kupiga hatua na malengo ya serikali yaendelee kufikiwa.